Basi tunajielekeza kwenye mada yetu ya siku na tunazungumzia mchakato unaoendelea hivi sasa wa uchukuaji fomu kwa wagombea wa nafasi za urais kupitia vyama mbalimbali. Tayari vyama 16 vimeweza kujitokeza katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuomba nafasi hiyo. Ninaye mchambuzi wangu hapa masuala ya kisiasa Ali Makame ambaye tuko naye hapa studio. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema bwana.
Safi tu.
Sawa sawa. Hali kadhalika tutajiunga muda sio mrefu na Dr. Richard Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukifanya naye mjadala huu ambao kwa hakika ndio jambo ambalo linaloendelea hivi sasa. Bwana Ali Makame, kabla hatujajikita katika mjadala huu, tugusie kidogo ambalo nimeligusia na mwenzangu Moses Mohamed na hasa siasa za Marekani. Tunaamka asubuhi na taarifa za Joe Biden kumteua mwanamke mweusi kuwa mgombea mwenza. Hii katika siasa ina tafsiri gani? Na haijawahi kutokea katika historia ya Marekani mwanamama mweusi.
Ni kweli, lakini kwa mtazamo wa watu wanaofuatilia habari za siasa ni kutokana na kwamba taifa la Marekani limejengeka vipi. Waafrika au Wamarekani wenye asili ya Kiafrika wamekuwa ni wengi na wamekuwa na ushawishi wa kufanya lolote katika Marekani.
Sawa sawa.
Na sasa kutokana na ubaguzi ambao kuwa uliojitokeza na ikasababisha Marekani kuwa na fujo endelevu. Sasa kwa wanasiasa ambao kuwa ni wajanja kama hichi ambacho kwa kimefanywa, najua ni sehemu moja ya kuteka kura za Wamarekani wenye asili za Kiafrika katika uchaguzi huu, na naamini kwa kitendo hichi ambacho kuwa kimefanywa kitasaidia kupata ushindi mzuri, lakini vile vile kitasaidia kutuliza ile sintofahamu ya Waafrika kujiona kwamba si sehemu ya Wamarekani, baada ya kuhakikisha kwamba wanapata mgombea mwenza ambaye kuwa ni Mwafrika.
Ndiyo.
Kwa hivyo hiyo itasaidia sana katika uchaguzi huu ambao unafuata. Kwa hivyo
Naona mgeni wangu ameshawasili hapa, Dr. Richard Mbunda.
ni mtaji ambao kuwa
Karibu sana. Karibu sana Dr. Richard Mbunda. Sawa sawa.
wameona wautumie mapema kabisa. Kwa hivyo ni nafasi nzuri kwa Waafrika kuhakikisha kwamba wataunga mkono chama cha Demokrati.
Dr. Richard Mbunda, mjadala wetu tunazungumzia mchakato wa uteuzi unaoendelea hivi sasa kwa wagombea kuchukua fomu. Lakini kuna jambo tumeamka nalo asubuhi, tukaona ni vema na hasa nyewe wataalamu wa masuala ya siasa ya jamii tukagusia na kuona maoni yenu kuhusiana na swala hili.
Naam, naam. Naam.
Tunaamka na taarifa ya mgombea urais wa chama cha Democratic Joe Biden kumteua mwanamke mweusi kuwa mgombea mwenza. Katika historia ya Marekani tunaambiwa hii ndo mara ya kwanza kutokea kwa jambo hili. Nini maoni yako na unapata tafsiri gani kuhusiana na hatua hii?
Naam, ni habari njema sana kwa watu wanaojali utangamano wa kitaifa kwa sababu kwanza kabisa umesema ni mweusi. Kwa rangi yake ni dhahiri kwamba atakuwa anakubalika katika makundi yale ambayo ya rangi tofauti, kwa sababu Marekani ni mchanganyiko wa watu wa rangi tofauti tofauti.
Ndiyo.
Na nadhani kipindi cha Barack Hussein Obama kilisaidia sana kuponya baadhi ya migawanyiko iliyokuwepo Marekani. Kwa hiyo nadhani na Joe Biden, kwa sababu Joe Biden ndo alikuwa makamu wa rais kipindi hicho, na nadhani ameona kwamba ni busara pia aendeleze ile hali ambayo kimsingi ile miaka 8 ya Barack Obama ilijaribu kuwatuliza watu ambao sio weupe moja kwa moja, yani tunazungumzia labda pengine Walatino, weusi na kadhalika, ambao katika historia ya siasa za Kimarekani wanaonekana wanabaguliwa sana. Kwa hiyo hicho cha kwanza nadhani ni kadi mojawapo sana ambayo anataka kuhakikisha anavuna kura za wale watu ambao Ni watu ambao sio weupe moja kwa moja, lakini vile vile nadhani anataka kuvuna kura za wanawake.
Sawa sawa.
Kuvuna kura za wanawake kwa sababu wamemteua mwanamke, mwanamama ambaye kimsingi ni kipindi chake cha kwanza kuwa senator
Ndio.
katika Senate ya Marekani. Lakini vile vile ni mtu ambaye inaonekana anakubalika sana, ana uwezo wa kushawishi. Kwa hiyo nadhani atavuna sana kura za kina mama katika uchaguzi huo unaokuja.
Kwa maelezo yako nadhani kwamba huyu mgombea mwenza aliyeteuliwa anaitwa Kamala Harris.
Kamala Harris.
Kamala Harris anaweza kuongeza nguvu katika ushindani na Donald Trump katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 11 tarehe 3.
Ataongeza nguvu kubwa sana kwa maoni yangu, kwa sababu kwanza huyu Trump kuna kadi ambayo anatupiwa, yawezekana yeye mwenyewe haibebi moja kwa moja, lakini kuna kadi moja ambayo anatupiwa ni ya kiubaguzi ubaguzi. Ni mtu ambaye anapendelea wanaita white supremacist, yani anapendelea yani domination ya watu weupe kule. Sasa nadhani Joe Biden kwa kulitambua hilo akaona hapana, mlete kwanza mweusi, lakini vile vile mwanamke, kwa maana ya kujaribu kuponya yale makundi ambayo yameonyesha mgawanyiko mkubwa sana katika kipindi cha Donald Trump, na ni dhahiri kwamba watu ambao wanamchukia Trump watakuwa wamefurahishwa sana na kitendo hicho cha Joe Biden. Naam.
Bwana Ali Makame, unaiona nguvu ya kushinda kwa Joe Biden katika uchaguzi huu?
Tena kwa ushindi mkubwa, naweza nikasema ushindi wa kishindo, kwa sababu tayari ana mitaji miwili sasa, mtaji wa watu weusi, lakini mtaji wa wanawake, na mara nyingi wanawake ndio wengi katika jamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo naamini tu kama kuna wataalamu ambao waliwashauri Democratic, naamini kwamba wamewashauri vizuri kuelekea uchaguzi unaofuata sasa hivi. Kwa hivyo hili halina mjadala kwa kweli, tutakuja kupongezana tu hapa juu ya swala letu hili.
Tutakuja kulizungumzia baadaye katika
Lakini ni ushindi ambao kuwa hauna wasiwasi, hasa ukiangalia na skendo zile wakati wa uchaguzi, namna alivyoingiliana na watu wa Warusi na kuhusu masuala ya mambo ya udukuzi.
udukuzi.
Kwa hivyo naamini sasa hivi kwa kweli wamejipanga kurudi katika uongozi kabisa.
Joto la Marekani, joto la uchaguzi nchini Marekani hivi sasa linaonekana sasa kupanda, na tarehe 3 mwezi wa 11 na wao watafanya uchaguzi mwaka huu kumchagua kiongozi wao mkuu wa nchi, na wagombea wawili wanaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, Joe Biden pamoja na Donald Trump. Donald Trump akiomba awamu ya pili katika muhula wake wa kutawala. Wao wanafanya uchaguzi wao kila baada ya miaka 4. Lakini pamekuwa na malalamiko. Trump amekuwa akiona kama wakati mwingine akishtumu China kwamba wanamtaka ashindwe katika uchaguzi mkuu. Pamekuwa na vitu kama hivyo. Amekuwa na juzi tulishuhudia, jana tumeshuhudia kituko kingine kwamba kuna watu walikuwa wanataka kumpiga risasi. Pamekuwa na vitu kama hivyo. Unafikiri kwa nini pamekuwa na hizo hofu sana?
Nadhani ni kawaida ya kisiasa kwa sababu Marekani ni taifa kubwa. Unajua mara nyingi sana sisi tunapofanyaga chambuzi kwa kuziangalia labda nchi za ulimwengu wa tatu kama nchi za Afrika, huwa mara nyingi tunakuwa kama wanyonge fulani. Lakini siasa huwa zina mambo mengi hata katika mataifa makubwa. Kwa mfano huyu Trump mwenyewe inasadikiwa na taarifa zilikuwa nyingi tu na mjadala umekuwa mrefu sana tena katika kipindi chote cha miaka 4 inasadikiwa kwamba alisaidiwa na Urusi ili kuingia ikulu ya Marekani. Kwa hiyo ina maana sasa saa hizi hizo taarifa zingine haziwezi kuwa ngeni masikioni mwetu kwamba Trump sasa anapigwa vita na huku, lakini kimsingi nadhani siasa zake hasa ukilinganisha na mataifa mengine makubwa kama China, saa hizi China taifa kubwa, zimekuwa ni siasa za msuguano sana. Yani wamekuwa ni watu ambao wamesuguana, hawajataka kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo nadhani na yenyewe inampa hofu kidogo kwamba inawezekana wale wakatumia Mbinu walizonazo, mataifa makubwa huwa yana mbinu nyingi sana za kujaribu kumwangusha kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Na yeye mwenyewe kwanza tu kule ndani joto lake ni kubwa sana. Kiti chake miaka hiyo minne kimekuwa cha moto sana, kwa sababu sidhani kama katika nchi ya Marekani kuna rais ambaye amekuwa akizodolewa kama Rais Trump.
Sasa
Amekuwa akizodolewa sana na saa nyingine mpaka tunasema kwamba uzodoaji huo kama ungefanyika kwa nchi kama za Kiafrika labda ingekuwa shida kubwa, lakini ndo siasa za Marekani zinazoonyesha ukomavu, lakini kiuhalisia yeye mwenyewe hali yake ni tete sana, na labda kama alivyosema Bwana Makame hapo, yawezekana baada ya uchaguzi huu ikawa ni moja ya marais ambao watakuwa wamekaa katika term moja tu katika ikulu ya Marekani.
Tukiachana sasa na masuala ya Marekani, Tanzania ni nchi mojawapo katika nchi za Afrika kwa mwaka huu zinaingia katika debe la uchaguzi.
Naam. Naam.
Takriban tunaambiwa nchi 20 za Afrika kwa mwaka huu zinatarajiwa kufanya chaguzi zake. Baadhi zimeshafanya kama Malawi, Burundi na kadhalika. Tuna wagombea wanawake vile vile katika nafasi ya juu ya urais na tayari wameshajitokeza katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuchukua fomu, akiwemo Cecilia Manga pamoja na Queen Sendega kupitia chama cha ADC.
Naam.
Wanawake wana nafasi gani katika joto hili la uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10?
Mimi binafsi nimefurahishwa kuona wanawake wakitamani hiyo ofisi ya juu kabisa hapa nchini, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunaona ushiriki wao unakuwa ni mdogo. Utakumbuka mwaka 2015 kulikuwa na mwanamama mmoja ambaye saizi ni RC wa Kilimanjaro. Alifanya kazi moja nzuri sana. Alipita kutembea karibu nchi nzima huko akinadi sera, na kimsingi lazima tujue kwanza wanawake ni zaidi ya 50% ya wananchi wote wa Tanzania. Ni zaidi ya 50%. Inawezekana kuwa ni 51 au angalau 50 na nukta. Lakini tujue kwamba kwa hiyo uwakilishi wao ni muhimu sana katika siasa zetu. Lakini cha pili, wanawake wana mahitaji muhimu na ya kipekee ambayo kimsingi mimi binafsi siwezi nikakaa nikayazungumzia yote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nahitaji wanawake ambao wanaweza kuyazungumzia.
Azungumzie mwenyewe.
Sasa hata kama labda pengine hata shinda, kwa sababu tunajua urais ni kinyang'anyiro kikubwa sana, lakini ile kupita tu nchini na kuzungumza hayo mahitaji mahususi ya wanawake kutaleta mwamko mkubwa sana, watu kuyajua haya mahitaji mahususi ya wanawake, lakini vile vile kujua nafasi ya wanawake katika siasa za Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi nafarijika sana na naamini kabisa ni nafasi vile vile ya hao wanawake kujionyesha kwamba wana kariba ya kiuongozi na wanaweza kusimama kama viongozi katika jamii.
Ndio.
Huwezi kujua yatakayotokea ya mbeleni.
Sawa sawa.
Naam.
Kwako Ali Makame, tuna Queen Sendega wa chama cha ADC, tuna Cecilia Manga Demokrasia Makini. Wamejiamini na kujitokeza hadharani kwenda ofisi ya tume baada ya vyama vyao kuwapitisha, kuwaidhinisha. Wameenda ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wamechukua fomu kwa ajili ya kuomba uteuzi na sasa wapo katika maeneo mbalimbali nchini katika hiyo mikoa 10 ambayo imetajwa na wanapaswa kupita kutafuta wadhamini. Hatua hii unaizungumziaje?
Kwanza naweza nikasema kwamba ni hatua nzuri. Kwa mara ya kwanza mwanamke wa Tanzania anajitokeza kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini faida gani itapatikana? Kwanza wanawazindua wanawake wenzi wao kuhakikisha kwamba si wakati tena wa mwanamke kujiona hawezi akafanya makubwa kama ambayo kwa anayafanya mwanamume. Kwa hiyo moja, yani nafasi ambayo kuwa wamejitangaza, wanawatangaza wanawake kwamba wanaweza kufanya kazi ya aina yoyote.
Sasa.
Kwa hiyo lakini vile vile itashawishi uchaguzi wa mara hii Kuonekana kwamba wapiga kura watakuwa wengi kwa sababu siku zote wanawake ni wengi. Hata ukiangalia kwenye taarifa za waliojiandikisha wanaume wangapi, kwa mfano kama Zanzibar, unashtukia ile taarifa amechambua vizuri tu, wanawake wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo ni nafasi moja ya kuhakikisha uchaguzi wa mara hii idadi ya wapiga kura itaongezeka, kwa sababu wako ambao kuwa wanahamasisha wanawake kuhakikisha kwamba wataenda kupiga kura.
Sawa sawa.
Lakini mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kumshawishi mwanamume kuweza kufanya kile anachokitaka. Kwa hiyo mara hii tunaona kwamba hata wanaume wengi watakwenda kupiga kura, kwa sababu kundi la wanawake kuwashawishi wanaume litakuwa kubwa kuliko chaguzi lililopita. Ukiangalia Kabisa kabisa.
Ana mbinu za kisayansi kumshawishi mwanamke.
Na tunajua kwamba hakuna maendeleo pahala popote wala hakuna mafanikio pahala popote bila nyuma kuweko mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata wewe au mimi nimetoka nyumbani, lazima mama watoto anaambie, hey, mbona umekaa hivi, shati limekwenda vipi? Kwa hivyo nikija nimependeza, sitoangaliwa mimi, ataangaliwa yule mwanamke.
Sawa sawa.
Na hata Tanzania inapofanya vizuri, matokeo yake hata rais wetu mara nyingi huzungumza, lakini mwisho akamgusia mama yetu. Kwa hivyo maendeleo ya pahala popote, mafanikio ya pahala popote, anapokuwepo mwanamke yanakuwa ni rahisi kufikia malengo kuliko ikiwa hakuna mwanamke. Kwa hivyo sasa hivi uchaguzi wetu, kwa sababu amejitokeza wanawake kugombea nafasi ya juu, naamini kwamba kila ambaye kuwa amemjali mwanamke katika uchaguzi huu atapata mafanikio makubwa. Tukiangalia Wamarekani wamemchagua mgombea mwenza, Democratic wamemchagua mgombea mwenza mwanamke, na baadhi ya vyama wamechagua mgombea mwenza wanawake.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiangalia CCM mgombea mwenza mwanamke, ukiangalia CUF mgombea mwenza mwanamke na vyama. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika uchaguzi unaofuata.
Dr. Richard, tuzungumzie hawa ambao katika bara la Afrika ambao wameshawahi kuchukua nafasi hizo na kuzisimamia.
Naam, naam.
Uzoefu unaonyeshaje?
Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa hasa ukiangalia yule rais wa zamani wa Liberia, anaitwa Johnson, eh?
Sir Sirleaf Johnson.
Jonas Sirleaf kitu kama hicho. Naam, kwa kweli alimudu Liberia, alimudu vizuri tu, na kwa kuthibitisha hilo utagundua kwamba wa Liberia walimpa temu zote mbili akae madarakani, na alileta utulivu sana, maana Liberia ni kati ya nchi ambazo zimekuwa kwenye mvurugano wa wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu, lakini alijitahidi kuleta utulivu mkubwa sana, na kwa kweli ni kati ya wanawake ambao walifanikiwa katika uongozi. Hapo Malawi kuna yule rais mwanamama aliye of course aliyepata ile nafasi baada ya kufariki aliyekuwa rais wa nchi ile. Yule kidogo alipata mushkeli, nadhani ni kwa sababu ya siasa za ndani, kwa sababu kabla hajawa rais alishaondoka kwenye kile chama ambacho ndo aliupatia huo makamu wa rais, alafu baadaye akaamua kujitenga, akaanzisha na chama chake. Kwa hiyo aliishi kwenye mushkeli kidogo, na ndio maana labda hakuweza kushinda temu ambayo sasa yeye aligombea yeye kama yeye. Lakini kimsingi ukiangalia wanawake hata katika nafasi ya juu kabisa ya urais wameweza kumudu, wana uwezo wa kumudu shughuli ngumu za kiuongozi katika ngazi za urais, na ukiachilia mbali katika ngazi ya urais, hata wale ambao wanafanya nafasi zingine za juu kama rais, kwa mfano wa kwetu hapa Mama Samia Suluhu kafanya kazi nzuri sana kama makamu wa rais.
Za uongozi
Ni mama mtulivu, mama anayejua kujenga hoja, anayejua kushawishi, na labda tuzungumzie utulivu wa hivyo karibuni uliotokea kati ya hata kule Zanzibar ni pamoja na yeye, kwa sababu ile wizara ipo Chini yake.
Chini yake.
Yeah.
Sasa
Kwa hiyo wanawake wanaweza na wanaweza wakafanya vizuri kabisa. Tunachotakiwa sisi ni kuwapa imani tu na kuwapa support yetu. Wape support yetu, wanaweza wakafanya kazi nzuri kabisa ya kiuongozi.
kwa maneno yenu nyewe wataalamu, maneno ya wazee wangu niliwahi kuyasikia kwamba tumuone mwanamke kama kiongozi, si ndio Bwana Ali Makame?
Ndio.
Tusimuone mwanamke kama, tusimtafsiri vingine.
Mwanamke kwanza nataka tukubaliane, ukija kwenye umbile lake, kazi anazozipata mwanamke ana kazi nyingi kuliko mwanamume. Hata kimaumbile tu, kwa sababu angalia anavyobeba mimba, anabeba mtoto kwenye tumbo miezi 9, anavyoanza kumnyonyesha. Mwanamke siku zote anajengwa ni mtu wa huruma, tofauti na mwanamume. Na hata katika ugavi wa share yoyote kwa mtoto, anatakiwa mama ampe mara mbili zaidi kuliko ya baba, kwa sababu amefanya kazi kubwa kuliko baba. Hata tunapoondoka majumbani kwetu, jukumu la kuangalia watoto, mwanamke ana jukumu kubwa zaidi kuliko mwanamume. Lakini kwenye uongozi wa juu zaidi hatujawahi kusikia dikteta mwanamke, na kama wako ni wachache sana. Lakini tatizo ni kwamba kile kiwango cha kuamini 100% kwamba hawa ndio watatuongoza ni kwa sababu tu mara nyingi tumewamiliki, kwa hivyo hatuwapi fursa ya kufanya hivyo. Lakini hata katika dini yetu sisi ya Kiislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushukiwa na Jibril alianza kumtuliza ni Mama Hadija. Akamwambia, mme wangu, hilo sio jambo baya, huyo mtu mzuri. Sasa na akamuongoza, kesho twende kwa kuna mzee mmoja hapo atakuelekeza nini sababu ya hili.
Sawa sawa.
Hii ni kuonyesha kwamba mwanamke Mungu kampa nafasi kubwa sana, lakini mpinzani wa mwanamke siku zote ni mwanamume, kwa sababu ni mwanamume, kwa sababu ndio tunaowanyima uhuru.
Mpinzani wa mwanamke ni
Na mwanamume ambaye kuwa anajua hisia za mwanamke, basi atakuwa anampenda sana mwanamke kiasi ya kwamba kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu kampenda mwanamke, kwa hivyo na yeye lazima ampende.
Dr. Richard Mbunda anasema haijawahi kutokea duniani kuna dikteta mwanamke, kwa mujibu wa maneno ya Makame, sio ya kwangu mimi, Makame ndo kasema hivyo.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Taaluma yako ya siasa na jamii inatuambia nini kuhusiana na hili alilosema Makame?
Mimi nataka nikubaliane naye na kwa hakika siwezi kusema kuwahi kutokea na dikteta mwanamke, ila kulikuwa na viongozi wale wanasemeje, viongozi tuseme wababe, namaanisha strong leaders wa kike wamewahi kutokea, akiwepo Margaret Thatcher ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alikuwa ni mwanamke wa shoka kweli kweli, ni kiongozi wa shoka kabisa, wa kusimamia maamuzi, na alileta mabadiliko makubwa sana katika kipindi chake cha utawala, nadhani kuanzia mwaka 1979 pale na kuendelea mbele.
Very tough. Anasimamia maamuzi. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kati ya wanawake ambao unaweza kusema, lakini hata sasa hivi ukiangalia yule kansela wa Ujerumani Angela Merkel, unaona kabisa kwamba ni kiongozi wa shoka, ni mwanamke wa shoka na ameaminiwa sana.
Angela Merkel.
Wale Wajerumani wote wanamwamini yule mama pana, wamempa uongozi wa muda mrefu sana. Lakini labda nikupe kitu kimoja tu ambacho kinaendana na mazingira yetu ya sasa. Ingaje sisi hapa kwetu saizi hatuzungumzii tena mambo ya corona, lakini tathmini iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha kati ya nchi ambazo ziliweza kuendesha vizuri, kushughulikia vizuri swala la corona ni nchi ambazo zilikuwa zinaongozwa na wanawake,
Kushughulikia vizuri. Ambazo ni nchi gani?
ambazo ni hiyo ya Ujerumani yenyewe, lakini kuna Finland nadhani, kuna New Zealand.
Jerumani.
Yaani kila ukigusa unakuta kuna mwanamke ndio kiongozi mkuu yupo pale. Wameweza kushughulikia vizuri sana swala la corona.
Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani akina mama kwanza kabisa wanaweza kuunganisha uongozi, lakini vile vile na kujali jamii zao katika swala zima la majanga kama hilo janga la corona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanawake ni viongozi na wakishaibuka kuwa viongozi wanakuwa viongozi kweli.
Sawa.
Naam.
Tunao mifano hapa nchini. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim naendesha kipindi hiki na tunazungumzia kuhusiana na kuelekea uchaguzi mkuu na baada ya wagombea takriban 16 kujitokeza ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu kwa ajili ya kutafuta idhini ama ridhaa ya kuweza Tume ya Taifa kuwateua na kuanza kupeperusha bendera hiyo ya vyama vyao baada ya kukizi vigezo na taratibu zote za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati huu ambapo tumegusia kule nchini Marekani ambapo mgombea wa urais wa chama cha Democrat Joe Biden amemteua asubuhi hii, usiku wa jana, usiku wa leo, mgombea mwenza ajulikanaye kama Kamala Harris, mwenye asili ya Kiafrika. Tunazungumzia masuala haya ya kuelekea uchaguzi mkuu. Wageni wangu ni Ali Makame na Dr. Richard Mbunda wakishiriki mjadala huu. Tumeshuhudia mwaka huu wa uchaguzi ikiwa ni uchaguzi wa sita tangu tuingie katika uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1995. Lakini kwa mwaka huu tumeshuhudia utitiri wa vyama vya siasa. Wagombea wengi wamejitokeza kwenda kuchukua fomu. Hii inatoa taswira gani, Dr. Richard Mbunda?
Naam, tutambue hapa kwamba kuna maslahi ya aina mbili. Kwanza kuna maslahi ya wagombea ambayo kimsingi ndio yanamsukuma mtu aende agombee. Kwamba anajiona anaweza akawa kiongozi wa kitaifa, aweze kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Lakini maslahi ya pili ambayo nadhani ndo msingi wa hichi tunachokiona sasa ni maslahi ya vyama vya siasa. Kwa sababu ili chama cha siasa kiendelee kubaki na umuhimu wake katika jamii ni lazima kishiriki katika uchaguzi. Kwa sababu labda pengine kwa jinsi ambavyo Rais John Pombe Joseph Magufuli alivyoweza kutekeleza ahadi zake alizoziahidi mwaka 2015, utakumbuka tarehe 20 Novemba 2015 katika bunge aliorodhesha mambo mengi. Alafu alivyorudi juzi tarehe 16 mwezi Juni mwaka huu akasema hiki nitekeleza, nimefika pale, nimefika pale. Watu wengi wangetegemea kwamba watu wengi wangerudi nyuma waseme kwa jinsi alivyofanya. Maanake ukifanya tathmini utagundua katika kila alichokisema atakitekeleza, alichoahidi ametekeleza angalau kuanzia 70% kwenda mbele.
Sasa.
70 mpaka 90. Sidhani kama amefika 100 vingine. Lakini kwa Afrika hiyo ni rate nzuri sana ya utekelezaji.
Sasa.
Sasa ungetegemea watu wangerudi nyuma kwamba kwa kasi ya huyu mzee kwa kasi ya huyu mzee mimi siendi kuchukua fomu, ngoja tumwache tu.
Na ndivyo tulikuwa tunadhani hivyo.
Na nadhani kuna baadhi ya vyama ambavyo vyenyewe vimempitisha kama TLP.
Kuna vyama viwili TLP tena mwenyekiti wake wa chama amesema tumekaa vikao mara mbili na tukapitisha jina la
Ndio tumempitisha Rais John Pombe Magufuli awe mgombea wetu. Na mimi nilikuwa nategemea vyama vingi vingefanya hivyo. Lakini nikaja kugundua kwamba ili vile vyama viendelee kubaki na umuhimu wa usajili wake, lakini vile vile na kukubalika katika jamii, ni lazima vishiriki uchaguzi. Na ndiyo maana sababu nadhani ya msingi ya kusimamisha wagombea. Kwa sababu nikifanya tathmini ya nafasi yao, vyama vingi huwezi kuona kama vina nafasi, vina nafasi ya kupata kura hasa katika uchaguzi huu, lakini ili viendelee kuwa na umuhimu katika jamii ni lazima vishiriki. Na mimi naona ni jambo jema kwa vyama kushiriki.
Ali Makame amezungumza Dr. Richard Mbunda. Havioni kama vyama hivi vya upinzani vina nafasi kubwa sana kushinda? Nini maoni yako kuhusiana na ile aliyosema Dr. Richard Makame, Dr. Richard Mbunda?
Kwanza tunachotakiwa tutathmini ni kuangalia uchaguzi uliopita. Uchaguzi uliopita kulikuwa na umoja wa Ukawa.
Sawa.
Lakini umoja wa Ukawa kulikuwa na vyama karibu vinne hivi nafikiri viliungana. Kulikuwa na Chadema, Kafu na NCCR Mageuzi na nani ya NLD sijui ndio kama hivyo.
NCCR Mageuzi.
Lakini faida ipi ilipatikana kwa vyama?
Ukiangalia NCCR wakati wanaingia kwenye Ukawa walikuwa na wabunge karibu 6. Lakini walichovuna kwenye Ukawa ni mbunge mmoja. Kwa hiyo ukiangalia Kafu, wengine wanakuambia kwamba walifanikiwa kuongeza idadi ya wabunge Tanzania bara. Lakini yule mwingine hakupata chochote.
Ndio.
Lakini je, huu Ukawa ulisaidia vipi? Kwa mfano kwenye Kafu kulitokea mgogoro mkubwa sana na wakapoteza udhibiti wao wa Zanzibar. Kwa hivyo Ukawa unaweza ukasema haikusaidia Kafu. Ukawa haikusaidia NCCR. Ukawa ilinufaisha Chadema kwa sababu wabunge waliokuwa nao, ruzuku waliokuwa wakipata iliongezeka, lakini hao wengine ruzuku, kwa sababu unapokuwa na mgombea urais na ukafanya vizuri, ukawa na wabunge kidogo, ukawa na idadi kubwa ya kura, kuna nafasi ya viti maalum, lakini kuna nafasi ya ruzuku.
Maana yake ni kwamba umoja ambao wote utakaoundwa kwamba utanufaisha upande mmoja tu.
Sasa nakuja kwamba kuna umoja wa kiujanja ujanja ndio uliofanyika wakati wa Ukawa. Sasa kama umoja ule ungekuwa vizuri na ikawa kila chama, kwa sababu kuna unaingia kwenye uchaguzi, kwanza kuna maslahi ya mgombea, kuna maslahi ya chama, lakini vile vile unaweza kuangalia maslahi ya taifa. Kwa sababu chochote tunachokifanya tuangalie, je, taifa litabaki salama katika hali tulionayo? Sasa ukiangalia mazingira ambayo kwa amekwenda na leo kwamba kila mmoja sasa anakwenda kuchukua kivyake vyake, ni kuona kwamba huu umoja haukuleta ile dhamira.
Kivyake vyake.
Watanzania wanataka, wapinzani walioko chini wanataka kuwe na umoja ambao kwa utaunganisha kuweza kushindana na chama tawala. Lakini kilichotokea kwamba kuna wengine, kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanapeleka umoja kunufaisha vyama vyao. Kwa hivyo kwa sababu ya mtiririko huu au kwa sababu ya kutokuaminiana katika umoja, matokeo yake ndio kumesababisha hii. Lakini hata pale alipoingia Lowassa kwa mgombea wa Ukawa, kuna wengine kuambia sisi hatuwezi tukaenda kumnadi kwa sababu jana ilikuwa tunasema mafisadi, katika orodha ya mafisadi tumewataja wenyewe kule kwenye uwanja wa Temeke kule, na huyu akawa ni namba 1. Sasa leo tutakwendaje kwenye jukwaa? Nani atapambana na nani? Atapambana na rushwa? Niseme wengine wakasema nafsi na nisuta, ni bora nikae pembeni kuliko kuweza kumnadi Lowassa, kwa sababu hii itaonekana kwamba mimi CCM amesimamisha wagombea wawili. Walikuwa wanazungumza hivyo. Profesa Lipumba aliacha chama chake akasema kama ni hivi, pamoja na kwamba niko katika mazingira naona, kwanza wacha niache mchakato uendelee, kwa sababu kuna wengine ni kufahamu kunachukua muda mpaka yale matukio yakishatokea ndio wanaweza kufahamu.
Na baadaye akarejea.
Sasa na baada ya hayo wakaona sasa hivi kuna wengine ndio wanafahamu.
Kwa hivyo Makame, wewe unaona kwamba bora vyama viende hivi hivi.
Na kila mmoja na kivyake vyake, manake kila mmoja anaangalia heshima ya chama chake, kwa sababu ikiwa tuungane, lakini heshima yangu mimi inashuka, muungano huo mimi sitaki.
Mtaalam Richard Mbunda, unaungana na maneno ya Ali Makame kutumia taaluma yako ya siasa na jamii?
Naam. No, labda mi nirejee kidogo mwaka 2015 Ukawa. Ni kipindi ambacho upinzani ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda nafasi ya urais wa nchi. Na sidhani kama itatokea tena hivi karibuni kwa hali yenyewe tunavyoiona, lakini ni kwa sababu tu Ukawa haikuratibiwa vizuri. Mimi nilikuwa mwangalizi wa uchaguzi chini ya TEMCO, kwa hiyo nilifanya kazi ya kuangalia jinsi uchaguzi ulivyoenda. Nilikuwa jimbo la Kawe, lakini vile vile nilijaribu kufuatilia na maeneo mengine hapa nchini. Tulichogundua ni kwamba kwanza Hawakuachana yale majimbo. Yaani walikubaliana kwamba labda pengine kama Chadema anagombea hapa, NCCR atagombea pale, alafu Kafu kule. Hawakuachana. Yaani kuna sehemu walimpisha mgombea wa CCM kwa kura chache sana.
Wanashindana.
Unaweza kukuta labda mtu amepata kura labda pengine tuseme mtu ana kura labda 13,000. Alafu mpinzani wa CCM, mgombea wa CCM ana kura 13,500. Alafu labda pengine huyu aliyepata 13,000 labda ni wa CUF. Alafu wa Chadema ana kura labda 2,000. Ina maana zile 2,000 kama zingeingia huko nani kwa CUF, yaani wapinzani wangeshinda kwenye majimbo mengi na kwenye kata ndo zilikuwa nyingi sana.
Wapinzani akishinda.
Kwa hiyo nadhani haikuratibiwa vizuri. Lakini labda niseme tu sheria ya mwaka huu inayozungumzia miungano ya kisiasa nadhani imekaa vizuri zaidi, kwa sababu inawataka kwanza walijadili hilo jambo mapema, lipitishwe na vyama vyao katika mkutano mkuu wa kila chama, na lakini wakubaliane kwenye mkataba kabisa kwamba safari hii tunachotaka kufanya ni hivi na labda pengine kila chama kitapata faida 1, 2, 3. Kwa mfano ulivyosema kile chama cha NLD ambacho hakikupata mbunge, lakini kwa sababu kilishiriki katika ule mchakato wa kuibeba Ukawa na wafuasi wake walipigia kura Ukawa, ilitakiwa na chenyewe kinufaike. Sasa sijui hata kama kilinufaika hivi, kilipeleka hata mbunge wa viti maalum.
Amna.
Unaona? Kwa hiyo nadhani uratibu haukuwa mzuri kabisa.
Hakuramba kitu.
Lakini sasa katika kipindi kama hichi, labda pengine kwa kuangalia jinsi ambavyo alikosa kuratibu vizuri mwaka 2015, alafu kwa kuangalia matakwa ya kisheria ambayo mimi nayaona mazuri, lakini wao wanayaona labda pengine yana ukakasi, lakini mimi naona mazuri sana kwa sababu yanaweka wazi kwamba nyinyi mnataka kuungana katika mambo gani.
Ule umoja wao. Ule muungano.
Unaona? Nadhani ndo maana wanaamua sasa kila mmoja aende kivyake kwa ajili ya kuimarisha chama chake. Lakini katika mwendo huu wanaoenda nao, mimi nadhani wanajipunguzia fursa kwa kiasi kikubwa sana cha kuweza kupata zile kura. Wanajipunguzia kwa sababu gani? Saikolojia ya mpiga kura inaendana na ushindi. Saikolojia ya mpiga kura inaendana na, hakuna mtu anayetaka kwenda kupiga kura ya kushindwa. Unajua katika baadhi za uchaguzi unaweza ukagombea Ali Makame hapo, unaweza ukagombea alafu ikaonekana kwamba hauna upepo kabisa wa ushindi, hata mke wako akakunyima kura akampa mpinzani wako. Unaweza ukashangaa kwamba mbona mimi nina kura moja tu na hii kura moja ni ya kwangu.
Ndiyo.
Kumbe watu walikuwa wanaona wewe haushindi, yani wanataka wapige kura kwa mtu ambaye nini wanaona anashinda. Kwa hiyo hata hivyo vyama vya upinzani vingi sana vinaweza vikaondoka na kura za nani, za viatu, namba za viatu zile kura 10, kura ngapi, kwa sababu hawatakuwa na upepo wa ushindi. Upepo wa ushindi kama wangeunganisha nguvu na kila mmoja anaona kwamba hapa kweli upinzani safari hii kama ilivyokuwa 2015 kweli huu upepo huu upepo wa mabadiliko huu ni upepo wa ushindi.
Ndiyo.
Watu wanapiga kura. Hiyo ndo ni saikolojia ya mpiga kura.
Sio kwamba ni wakati mwingine ni ubinafsi wa vyama ndio unapelekea kufikia hapa.
Ubinafsi okay. Naam.
Endelea Dr. Richard.
Ubinafsi upo, ubinafsi upo na wa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilishawahi kupendekeza kwamba kwa ajili ya kutengeneza upinzani imara na upinzani unaojali maslahi ya taifa kuliko maslahi ya watu binafsi na vyama binafsi, ingependeza sana kama yani labda sasa upinzani wote ungeamua kwa azimio moja kwamba sasa tunaviacha hivi vyama vyetu, tunaunda chama kimoja cha upinzani ambacho kitambeba kila mmoja, yani kila mmoja ambaye ni mpinzani mahiri wa nchi hii. Lakini hilo pendekezo nikaona haliwezi kukubaliwa kabisa, na watu walilipiga mawe kweli kweli, kwa sababu wanajali umimi katika vyama vyao. Kuna watu, kuna viongozi sijui wenye viti na nini kwenye vyama vyao, hawezi kabisa kuondoka na kuacha hivi. Lakini kama watafanya vibaya wakakosa viti vya kutosha vya ubunge, wakakosa ruzuku, nadhani wataelewa maana yangu hiyo niliyoipendekeza miaka nyuma iliyopita.
Kwa hiyo watajifunza kutokana na yatakayotokea mwaka huu.
Naam. Naam.
Mimi ni Jamal Hashim na kuletea kipindi hiki cha Morning Trumpet.
Naam, naam.
Tunazungumzia kuelekea uchaguzi na joto limepanda kweli kweli. Kama utalipima basi huenda likafika nyuzi kadhaa ambazo zinazidi kile kiwango cha binadamu.
38 huko. Kwa hivyo ndio joto hilo tunalizungumzia la uchaguzi mkuu. Hivi sasa tunapozungumza wagombea takribani 16 kupitia vyama 16 tayari wameshafika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu ili kupata uteuzi huo. Na baada ya kuchukua hizo fomu, hivi sasa tunapozungumza wameanza safari kupita katika mikoa 20 kutafuta wadhamini 200 kila mkoa. Napumzika na kisha tutarejea tena kuzungumza masuala haya ya joto la uchaguzi, na tutaendelea kuyazungumza sana tu kwa sababu Azam TV, UTV kituo chako cha uchaguzi. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Asante sana studio. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Tunazungumzia kuelekea uchaguzi mkuu. Tayari wagombea 16 kupitia vyama 16 wameshafika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu na kuanza safari ya kutafuta wadhamini 200 kwa kila mikoa, ni mikoa 10. Zoezi hilo lilianza tarehe 5 na linatarajiwa kuisha tarehe 25 mwezi huu. Na uchukuaji wa fomu za udiwani na ubunge, zoezi hilo litaanza tarehe 12 siku ya leo na linatarajiwa kuisha tarehe 25. Na kampeni zinatarajiwa kuanza tarehe 26 na kuisha tarehe 27 mwezi wa 10. Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Na sasa idadi ya majimbo, kwa maana kwamba wabunge ambao wanaotarajiwa kuchukua fomu na kuomba nafasi hiyo ya ubunge kwa Tanzania bara, tuna majimbo kwa ujumla wake ni 264, idadi ya majimbo bara ni 214 na idadi ya majimbo Zanzibar ni 50. Idadi ya kata Tanzania bara ni 3956. Tumesikia katika mambo haya wakati huu tunajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu, tumesikia kampeni zifanyike kwa ustaarabu. Ni maneno ambayo yamekuwa yakijirejea rejea kwa viongozi wetu. Wataalamu wangu hawa watatufahamisha, wao wamekuwa wakishiriki na kufuatilia masuala haya ya uchaguzi, watutafsiria haya maneno, kampeni za kistaarabu. Tumesikia sana hilo neno.
Naam,
Dr. Richard Mbunda.
imetamkwa sana kwamba tunahitaji kampeni za kistaarabu, na kimsingi demokrasia ni ustaarabu, na ndio maana inavyotakiwa kwamba kama wewe umeshinda, umeshinda na mwenzako akubali kwamba umeshinda, na kama umeshindwa useme umeshindwa, na ndio ustaarabu wenyewe.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa tunajenga nyumba moja ambayo ni taifa la Tanzania, sawa eh? Uwe ACT, uwe Chadema, uwe CCM, uwe chama kingine chochote, tunajenga taifa moja.
Sawa sawa.
Sasa haina haja ya kuanza kurushiana maneno kejeri, matusi na kadhalika. Unajua kuna zile kampeni ambazo watu wanaenda wanafukunyua mambo mengine labda binafsi ambayo hayana kabisa hadhi ya kuletwa katika macho ya umma. Sawa eh? Huo sio ustaarabu kabisa. Na mwisho wa siku kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya nini? Ya uchaguzi.
Uchaguzi.
Na ndio maana ustaarabu huo unahimizwa sana. Ili hata mwisho wa siku mnavyoanza kuishi baada sasa ya kwamba mmeshinda, mmeunda serikali, basi na wale wengine muweze kuwatambua kama viongozi, labda pengine wa vyama vya upinzani, kwa sababu chama kitakachoshinda ndio kitakuwa chama tawala na vyama vinavyobaki nyuma vinaendelea kuwa vyama vya upinzani. Kwa hiyo huu ustaarabu ndo msingi mkubwa wa kuendesha shughuli kidemokrasia, na nadhani ni jambo la msingi sana kusisitiza na kuhimizwa ili kuzuia vurugu ambazo zinaweza kujitokeza katika uchaguzi.
Dr. Richard Mbunda, asante sana. Ali Makame, hili neno nafikiri umelisikia. Kampeni za kistaarabu, kampeni za kistaarabu.
Kwanza napenda tufahamu kwamba neno ustaarabu limegawika nyanja nyingi. Matamshi yako, kivazi chako, hata tembea tembea yako.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunapozungumza ustaarabu, kila hatua inayohusiana na kampeni ifanywe kwa ustaarabu.
Ndio.
Ustaarabu kwanza, kuna sheria ambazo kuwa zinakupa wewe kufanya kampeni katika uchaguzi. Ukizifuata Tayari unafuata ustaarabu wa lile jambo. Nikwambia jamani, mkipakiana msipakiane kwenye mafuso, msifanye au vivazi na nini, ni sehemu ya ustaarabu. Barabara hii ikifika saa 12 mnatakiwa mshuke kwenye majukwaa nini, ni ustaarabu. Lakini mara nyingi imejengeka ustaarabu kwa maneno ya kawaida tu kwamba ni lugha mtakazozitumia kwenye majukwaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lugha iwe ni lugha ambazo kuwa za kutujenga, lugha ambayo kuwa ya hichi ambacho kuwa tuko nacho tutakiimarisha vipi, lugha ambayo kuwa watu watashawishika wewe kukupa kura. Ndio kasema kwamba tafsiri ya ustaarabu unaendana na mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Sasa usio unakwenda pale unaanza kumtukana rais, unaanza kumtukana mgombea mwenzako, lakini vile vile unaanza kuleta maneno ambayo kuwa hayajengi umoja ule na ile dhana nzima ya demokrasi. Kwa sababu mfumo wa vyama vingi umekuja kwamba tukosoane kwa hoja, lakini mara baada ambaye kuwa atashinda tushirikiane. Lengo kubwa ni kuwajenga watu, kutatua matatizo ya watu, kuhakikisha tuna shida ipi na nini, tuweze kufanya hivyo.
Sawa sawa.
Lakini kama ingekuwa demokrasi iliyoletwa kwamba baada ya uchaguzi watu ni kupigana, ni bora tungebakia vile vile tu kuliko demokrasia namna hiyo. Au kwamba demokrasia ambayo kwa tumeileta ni watu kukaa majukwaani wakaanza kutukanana, fulani yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Bora tubakie na ustaarabu wetu ambao kwa alitufundisha Mwalimu Nyerere, mpaka leo tunaonekana kama ni watu wa kijiji kimoja, watu wa lugha moja, watu wa kabila moja.
Sawa sawa.
Lakini leo ikiwa unakwenda kwenye kampeni unaanza pana Wasukuma watatu wanne, lakini kuna wengine ukaanza kupigia Kisukuma alafu yake ukaanza, yani zile kampeni ambazo kuwa hazitotuunganisha, tunatoka katika ule ustaarabu wetu. Na ndio tukawa kwamba sasa hivi Watanzania pamoja na kwamba kuna makabila zaidi ya 100 na lakini tumejengeka ustaarabu wetu kutokana na lugha moja.
Moja.
Kwa hivyo na hichi ndio ambacho kuwa kinahimizwa katika kampeni zetu, tujaribu kufanya kampeni za kistaarabu kwamba kuhakikisha kwamba ile raha tunayoitafuta kila mmoja aipate, sio karaha, sio karaha.
Kati. Sio karaha. Sio kumletea bughudha mtu. Sawa sawa. Dr. Richard, shughuli ndo imeanza na watu ndo wameanza kupita katika mikoa hiyo 20 kama walivyoelekezwa na sheria yenyewe inataka ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Naam. Naam, naam. Naam.
Tutasikia mengi. Wakati huu ambapo vyama sasa vinatakiwa viwe na sera yao, sera ambayo itamtofautisha na chama kingine ili kuweza kumshawishi wapiga kura waweze kuvutia wapiga kura wengi waweze kuwachagua.
Na mwingine. Ndio, ndio.
Vyama vinapaswa kufanya nini hasa katika kuhakikisha wanatengeneza sera ambazo zitavutia watu wengi?
Nachojua kwa sasa hivi vyama vingi tayari vimeshaandaa ilani ya uchaguzi 2020 2025.
Sawa sawa.
Huenda hizo ilani bado sio hazijatolewa kwa umma kwa sababu wanataka labda pengine unaficha, kila mmoja anaficha karata zake ili asizione mwenzake, kwa sababu ni kimsingi wanajaribu kufanyeje?
Anaficha.
Wanajaribu kuhakikisha kwamba watawavutia wapiga kura zaidi ya chama kingine.
Sawa.
Na nilivyojaribu kufuatilia, kwa mfano Chama cha Mapinduzi chenyewe kimetoa ilani yake ambayo naam, naam, naam.
Ilani yake. Tutarejea kwako Dr. Richard Mbunda. Kuna bwana mmoja ilikuwa tuwe naye asubuhi, mwenzetu huyu Innocent Aloisi akiwa kule Mwanza, anatufahamisha tu hali ikoje, kwa sababu pamekuwa na masuala ya mabadiliko ya nchi.
Ndio. Okay.
Naambiwa Ziwa Victoria sasa linaanza kuja katika maeneo ya bahari, maeneo ya nchi kavu. Maeneo ya nchi kavu, tutalizungumza hilo, lakini wakati huu hebu atuambie masuala ya barabarani kule, hali ya usalama ikoje, na kisha tutarejea kwenye mjadala wetu huu. Innocent Alois.
Naam, Jamari Hashim, na kusikia vyema kabisa kutoka hapo jijini Dar es Salaam.
Sawa sawa. Mwanza hali ikoje? Tunajua mambo yanakwenda vizuri. Kulikuwa kuna taarifa zile za masuala ya Ziwa Victoria kuenda katika nchi kavu, lakini baadaye utatufahamisha masuala ya Hali ya usalama barabarani ikoje? Hebu tueleze kwanza swala hilo la kwanza.
Ya, asante sana. Kwa juma hili tangu tumelianza siku ya Jumatatu kidogo limekuwa ni juma la neema sana, tukianzia ile siku ya Jumapili ambapo taarifa za neema kutoka serikalini zilitangazwa kwamba meli ya New MV Victoria hapa kazi tu ianze kazi ndani ya wiki hili, ambapo leo hii tunatarajia kusikia neno kutoka kwa kampuni ya meli Tanzania kuhusiana na lini hasa meli hiyo itaanza kazi. Lakini pia siku ya jana imekuwa ni neema kwa sababu tumepata mvua kwa kiasi chake, hali ya vumbi limepungua kidogo katikati ya jiji, lakini japokuwa haikuwa na athari kubwa sana. Leo hii tumeamka vizuri kabisa na hali ya hewa kijua kama unavyoweza kushuhudia, lakini hapa nilipo sasa hivi ni eneo la Buhongwa, eneo ambalo kati ya maeneo yenye pirika nyingi hasa zinazofika nyakati za asubuhi, lakini pia jioni. Ili eneo historia yake si njema sana kwa watu wa maeneo haya, hasa kuhusiana na swala zima la usalama barabarani. Ukiangalia upande wangu wa kulia hapa ni kituo cha daladala, lakini upande wangu wa kulia kuna shule takriban mbili za msingi ambazo kama tunavyofahamu watoto maeneo haya kidogo inakuwa si salama sana, hasa kutokana na fujo au pilika pilika za watoto, hasa wakati wa kuingia madarasani, lakini pia wakati wa kutoka. Pembeni yangu hapa ninaye moja ya watu wanaofanya shughuli zao katika eneo hili, lakini pia ni kiongozi wa jamii au vikundi cha madereva wa bodaboda katika eneo hili. Atajitambulisha jina lake, lakini yeye anaweza akatusaidia kutupa picha kamili ya hali ya usalama katika eneo hili. Karibu sana. Jina lako nani pengine?
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Boniface, ni mwenyekiti wa bodaboda kanda ya Buhongwa.
Okay. Hebu tupe picha kwa mtu ambaye haifahamu Buhongwa ni eneo la aina gani, kuanzia harakati ya pilika pilika za watu, lakini hali ya usalama katika barabara kuu inayotoka katika jiji la Mwanza kuelekea katika mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine.
Ya kiukweli kabisa usalama barabarani haupo, kwa sababu ukiangalia unaona kama wakina mama hawa wanapaki nani, wanafanya biashara zao barabarani, kwa ni hatarishi zaidi. Unaona, sisi tulikuwa tunaomba tu serikali kama kuna uwezekano hao watu waweze kuangaliziwa maeneo ambayo yako sahihi, ambao wanaweza kupewa kwamba hapa wanaweza kukaa kwa ajili ya kujikimu katika mahitaji ya kimaisha na changamoto wanazozipitia mbalimbali kwa ajili ya kuendesha familia zao.
Okay, labda kabla tujaenda huko, hebu tupe picha, pengine kuna matukio ya ajali yameshawahi kutokea, na ni matukio kwa wewe, kwa kumbukumbu zako, ni matukio mangapi ambayo umeshawahi kuyashuhudia hapa, ni matukio ya aina gani?
Tulikuwa tuna
Lakini
ya hapa kuna matukio kama ambayo niliona mimi kwa macho yangu kama mawili. Watu mmoja ilikuwa iliferi brake gari ikaenda kumgonga mtu ambao alikuwa anafanya biashara barabarani, ikaenda kumvunja mguu. Nyingine ajali ambayo ilitokea maeneo haya haya, mtu akagongwa akapelekwa hospitalini yuko mahututi. Kwa ni kiukweli ni hatarishi kabisa katika maeneo haya. Tulikuwa tunaomba tu kama kuna uwezekano serikali angalie namna nyingine ya kuweka hata daraja la kuvuka watu kama wanashuka kwenye gari wavuke kwenda sokoni, hiyo daraja hapa la kupanda juu ili gari ziweze kupita kwa chini kwa usalama.
unadhani kinachosababisha hasa msongamano ni kwamba alama za barabarani zipo au hazipo? Lakini unadhani kwa kiasi gani kinaleta, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali ilitenga ile eneo kwa ajili ya kituo kidogo cha daladala ambazo hazitakiwi kusimama muda mrefu, badala yake wakatengeneza kituo kingine kule chini kabisa cha Nyashishi. Lakini tunaona bado bodaboda mmejazana hapa, ambao pia mnapaki katikati ya barabara, lakini kadhalika daladala nazo pia tunaona hazishushi abiria ndani ya vituo. Pengine unadhani hii inaweza ikawa ni moja ya sababu?
Ya ile moja wapo ya sababu, kwa sababu hamna namna ya kufanya, kwa sababu nafasi haipo. Na maana wauza kama wakina mama hawa asubuhi wanaouza mboga mboga wanapaki barabarani. Sasa inakosekana nafasi ya kwamba labda nyie mtajiegesha wapi ili na wenyewe muachie na gap lako, kwa sababu mwanzoni kabisa sisi tulikuwa tupaki hapo barabarani, tulikuwa tunapaki pale kwenye ile eneo la mti pale, ndio tulikuwa tunaegesha hapo, usalama ulikuwepo. Lakini sasa kabla ya nani barabara ilipoanza kutengenezwa parking za magari, tukakosa namna ya kufanya kwamba tufanye nini, maana hawa machinga ambao ni wanauza mboga mboga wote wakajaa pale kwenye eneo lile, kwa sababu hawana namna ya kufanya. Na sisi tukaona kwamba ili tuweze kuwaachia kama kusaidizana kimaisha, na sisi tuweze kusogea hapa. Lakini tulikuwa tunaomba serikali iangalie kwa makini, maana hapa ni hatarishi, natakiwa watenge maeneo ambayo yako sahihi.
Geukia kwa huku kidogo, geukia kwa hivi kidogo.
Sawa, watenge maeneo ambayo yako sahihi ya kwamba kuepusha ajali zaidi. Yeah.
Lakini nyie bodaboda pia ni watu ambao mara kadhaa mmekuwa mkinyoshwa kidole kutofuata taratibu za usalama barabarani. Lakini ndio watu ambao kwa kiasi kikubwa mnanyoshwa kidole kwamba mmekuwa chanzo cha ajali nyingi sana katika eneo hili. Hebu tuambie hili lina ukweli kwa kiasi gani?
Ya bodaboda si kwamba wote labda tunavunja sheria.
Ile ya nini?
Kuna watu wanatumia pikipiki kwa kutumia ngao ya bodaboda.
Kura ya mapema Zanzibar.
Unaweza kukuta bodaboda ambayo anaendesha bodaboda sio bodaboda, ni mtu tu anaye anatumia bodaboda yake, lakini anachafua jina la nini la bodaboda.
Tutaanza na wewe Richard atanimalizia. Wewe utanizungumzia vizuri.
Humo humo kwenye bodaboda mtu anajiegesha kuwa bodaboda, kumbe tabia yake sio nzuri. Unaona, ndio maana tukawa na usajili wa kila kituo kutambuana. Kwa hiyo sasa sisi tunapigaga sana mtu tukimkuta amepaki tu ovyo ovyo ambaye sio bodaboda, tunamkamataga na kumfuata sheria za bodaboda. Lakini cha kushangaza, labda mkikamata mtu ya kwamba amevunja sheria za bodaboda, mkimwajibisha kibodaboda, anaenda kituo cha polisi kushtaki, na maana nyie mnakuwa tena hamna nguvu ya kwamba huyu amevunja sheria, na maana polisi wanaingilia kati kumtetea yule mtu kwamba na yeye anatafuta maisha. Kwa
Nyie nini mmefanya kama viongozi pengine wa bodaboda, kwa kumalizia tu, nini mmefanya kuhakikisha kwamba sasa eneo hili linakuwa salama? Mmewasiliana na mamlaka husika na mmejibiwa nini?
na tumejaribu kufuatilia kila ngazi ya kwamba tuweze kutafutia eneo ambalo liko salama, lakini mpaka sasa ni kimya. Tumepitia kwa mwenyekiti wa mtaa, tumepitia kwa mtendaji, naona mpaka ngazi ya serikali tumepitia kwenye kituo cha polisi kwamba kuripoti kwamba tuweze kutafutia eneo ambalo liko sahihi, lakini mpaka sasa ni kimya. Hatujaelewa kwamba ni kitu gani kinachofanyika.
Okay, Jamali, hayo ni machache tu kutoka hapa katika jiji hili la Mwanza, hususan katika eneo hili la Buhongwa. Mimi naitwa Innocent Alois na nirudishe kipaza sauti kwako Jamali, uendelee na mambo mengine hapo studio.
Asante sana Innocent Alois, hakika umekuwa saa mzuri kufahamu yanayoendelea huko Mwanza, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda na joto linavyozidi kupamba moto, hasa la kuelekea uchaguzi mkuu, tutakuwa tukikuhitaji sana kutufahamisha mambo yanavyoendelea huko. Haya, asante sana.
Bila shaka, bila shaka.
Haya, Richard Mbunda, Ali Makame, hayo ilikuwa ya Mwanza, tukifahamu tu kwamba wenzetu wanaendeleaje na kuona maisha yanaendeleaje. Hata ukitaka kwenda Mwanza hivi sasa unajua utapita wapi na wapi. Tunazungumzia joto la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Tunapozungumza hivi sasa wagombea 16 wa vyama 16 wamejitokeza katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuomba uteuzi wa nafasi hiyo ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi hilo lilianza tangu tarehe 5 na linatarajiwa kumalizika tarehe 25 mwezi huu. Uchukuaji wa fomu za ubunge na udiwani unaanza tarehe 12 na wenyewe unatarajiwa kuishia tarehe 25 mwaka huu. Kampeni zinaanza tarehe 26 na zinatarajiwa kuishia tarehe 27 mwezi wa 10. Wageni wangu ambao tunazungumzia kuhusiana na masuala haya kuelekea uchaguzi ni Dr. Richard Mbunda, hali kadhalika na Ali Makame kutoka kule Zanzibar. Dr. Richard, tulikuwa tunazungumzia masuala ya ilani na hasa pale vyama hivi sasa vipo vimeshatengeneza ilani zao.
Naam. Ilani, naam, naam. Ndio, ndio.
Wanachomoa kimoja kimoja tu kwamba mimi nitafanya nikipata nafasi hiyo nitashughulikia na masuala ya kilimo na vitu kama hivyo.
Naam, naam.
Tulikuwa tumeishia hapo.
Ndio. Yeah. Ni kweli ukiangalia, nijaribu kupitia pitia kidogo, ingawaje kama nilivyosema kila chama saizi kimeficha ilani yake, lakini wametoatoa tu dondoo ya vitu ambavyo watashughulikia.
Sasa.
Unaona Chadema kwa mfano wana vitu kama 6 ambavyo watashughulikia, ikiwemo elimu, maji, viwanda.
Ndiyo.
Au ACT Wazalendo wao wameficha ilani yao, lakini wametoa mambo 30. Ukiangalia kwenye mtandao wao wa ACT Wazalendo wametoa mambo 30 ambayo wanataka kuyashughulikia pale.
Ndiyo. Sawa sawa.
Na Chama cha Mapinduzi wana ilani yao, lakini wametoa tu nguzo za ilani kama 6 hivi. Sasa ukijaribu kupitia pitia kuna mambo ambayo yanashabiana, kwa mfano ajira, karibu kila chama kati ya vyama hivi vitatu ambavyo nimefanikiwa kuona ilani zao wanazungumzia ajira.
Kila chama.
Kwa mfano ACT Wazalendo wanazungumzia ajira milioni 10 katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Mitano.
Chama cha Mapinduzi wanazungumzia ajira milioni 8 katika kipindi hicho cha miaka 5.
Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho nimekigundua kwa haraka ni kwamba unajua kila chama ni kwa namna ambavyo kinaitazama Tanzania. Chama cha Mapinduzi kinaitazama Tanzania ambayo tayari imeshaingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo hata mambo anayogusia ni ya kujaribu kutafsiri ule uchumi wa kati kwa wananchi wa kawaida.
Sawa sawa.
Na ndio maana vitu wanavyovigusa vina lengo hilo. Kwa mfano huduma za jamii kama elimu, maji, labda pengine afya, unagundua kabisa wanasema wanataka kuongezea pale ambapo walikuwa wamefikia.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna kitu ambacho kimeingia na unakiona kabisa hii, yani kina aksi mawazo kama ya katibu mkuu Bashiru Ally, Dr. Bashiru Ally, mambo ya utu wa binadamu ambayo ndio ilikuwa ni msingi wa chama chenyewe, chama kuanzia TANU mpaka Chama cha Mapinduzi, imejitokeza sana pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nguzo mojawapo na ya kwanza kabisa ambayo ilani ina aksi katika uchaguzi huu wa 2020 ni utu wa binadamu, kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika nchi na wanafurahia kuwa raia wa Tanzania.
Utu wa binadamu. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimejitokeza kwa uwazi kabisa. Lakini kuna vitu vingine nilivyovipitia, kwa mfano kwenye chama cha ACT Wazalendo, unagundua kwamba yani vinaendana na matukio yaliyojitokeza hivi karibuni. Kwa mfano unakuta wanasema kwanza wao kipaumbele chao kimojawapo ni katiba mpya. Sasa of course katika kipindi cha miaka 5 ule wimbo wa katiba mpya mi naona umepungua sana, umezidi kwenda chini sana.
Sawa.
Lakini naamini katika baadhi ya maeneo na hasa kwa labda pengine wananchi wa tabaka la kati, wewe na mimi si ndio wananchi wa tabaka la kati?
Kabisa.
Huu wimbo elekea bado upo sana, kwamba tunahitaji katiba mpya. Kwa hiyo ndio maana wameweka kwa kipaumbele. Lakini vile vile wamezungumzia kupitia sheria na kuziondoa zile sheria zinazobana uhuru wa maoni. Sasa juzi nilikuwa nimesoma andiko moja la watu wanajaribu kuhoji kwamba je, uhuru wa maoni ni kipaumbele kwa mwananchi wa kawaida kule chini? Yani kwamba je, yule mwananchi wa kawaida kule chini anaona kwamba anazuiliwa kuongea? Kwa hiyo lakini unagundua kabisa kwamba ni sera ambayo inalenga watu wa tabaka la kati, watu ambao tunapenda kuongeongea kama sisi wakati.
Sawa sawa.
Na kingine ambacho kilinifurahisha zaidi na kinagusa taasisi, wanasema kuimarisha taasisi ikiwepo TAKUKURU, wanadhani bado haifanyi kazi sawa sawa, lakini vile vile ofisi ya mdhibiti mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali wanadhani kwamba haiko huru na haifanyi kazi sawa sawa, na wameenda mbele zaidi kusema wanataka kumrudisha Profesa Assad wanataka kumrudisha ofisini, yani wakishinda watamrudisha ofisini amalizie muda.
Ndiyo. CG. Sawa sawa. Kwa mtu ambaye ameshastaafu.
Sasa kitu ambacho vile vile nasema kinaendana na matukio yaliyotokea huko nyuma, lakini sioni kama kinakueje kipaumbele labda pengine kwa asilimia kubwa ya wananchi wa nchi hii ambao wanapatikana kule kwenye jamii msingi kule vijijini.
Aha. Kijijini. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo of course hizo sera zipo na inategemeana tu na jinsi chama kinavyozipeleka mbele, ila lazima kutakuwa na mpishano fulani kati ya maslahi mapana ya wananchi na kile ambacho chama kinataka kukiona kama kipaumbele.
Na mpishano. Sawa sawa. Sawa. Na maslahi. Ali Makame, umekuwepo kwenye shughuli hizi za kisiasa hapo katika ilani za chama pamoja na kuuza hizo sera kuwashawishi wananchi ili waweze kuwachagua.
Kwanza ni wajibu wa mpiga kura kujua neno maana nini ilani, ilani, ilani. Maanake unazungumza ilani, tupeni ilani ya
Chama fulani ila
ilani ni mwongozo ambao kuwa utaupeleka kwa watu ili waweze kushawishika kuhakikisha kwamba kwa mwongozo huu unaotuambia, ikiwa utapata serikali sisi tutafaidika vipi.
Ndiyo.
Lakini labda nirudi nyuma kidogo. Baada ya uhuru au mapinduzi kulikuwa na, tunaweza tukaita ni policy ya taifa, kwa sababu naambia tutapambana na maadui wakuu watatu, sijui
Naam, naam.
Umaskini, afya pamoja.
njaa, ujinga, yani umaskini na maradhi.
Ndio.
Mambo haya matatu yatazaa vitu vyote. Sasa kilichopo sasa hivi, chaguzi zilizopita kuna ilani zilinadiwa na vyama. Kwa bahati wengine wanakuambia CCM wamechomoa mambo mengine, wamechomoa kutoka kwenye ilani yetu.
Kwa mfano, chama cha wananchi CUF alikwambia kwamba sisi tutapambana na wale wezi mapapa, sio hawa vidagaa, kuhusu masuala ya rushwa.
Ndiyo.
Lakini wakazungumza kwamba tunaibiwa katika madini. Mbona mwingi alikuwa anazungumza, lakini hayo Rais Magufuli kayafanyia kazi kwa vitendo.
Sawa.
Kwa hivyo anakuambia suala la kusimamia mapato kwa taifa ya madini ni moja kati ya sera ambayo kwa amechomoa kutoka kwa CUF, kwa sababu ilikuwa siku zote Profesa Lipumba
Lakini kwani kuna shida gani? Tayari umeshashinda na unaona jambo hili lina
sio nakwambia, kwa sababu wakati unapotaja ilani yako hukulitaja hilo.
sawa.
Sasa ikiwa umechukua ya kwangu, ina maana si tatizo kuchukua la kwangu kwa faida ya Tanzania, au sio?
Sio tatizo. Yes, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba ilani ni jambo la msingi.
Sawa sawa.
Lakini je, nani ambaye kuwa sasa hivi azungumze nini na aweze kupata kura au ilani yake iende katika mazingira yapi?
Sawa sawa.
Tunaambiwa Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa nchi duniani ambazo kuwa hazina furaha. Watu wake hawana furaha.
Utafiti huo umefanyika.
Yeah. Karibu nafikiri ni nchi kutoka ya 100 na ngapi huko kwa wananchi wake kutokuwa na furaha. CUF anakuambia tunabadilisha sasa haki sawa na furaha kwa wote. Na kwa nini watu hawana furaha? Anakuambia vyuma vimekaza. Kwa hivyo wanakuambia
Ngoja kwanza. Richard, hili ni muhimu katika masuala ya ilani.
Naam.
Hebu tufafanulie katika taaluma yako ya siasa na jamii, sayansi ya siasa.
Naam. Sayansi ya siasa ya.
Tufafanule hili.
Furaha anyway. Kimsingi kweli hizo takwimu zimekuwa zikitolewa, lakini kwa bahati mbaya mimi lazima niwe wazi kama msomi, sijawahi kuona hiyo study ambayo, yani huo utafiti ambao uliokizi vigezo ukionyesha hivyo.
Sawa sawa.
Na mara nyingi ilikuwa ikirushwa kipropaganda tu, na sisi tukiiona tunaiona kipropaganda, saa nyingine unacheka, saa nyingine unasema ah, kumbe ndo watu wanatuangalia hivyo. Lakini sikuona utafiti ambao labda pengine kama Ali Makame atatueleza ni utafiti gani
Utafiti uliofanyika kisayansi.
mimi nasema labda nikwambie hapa hakutaki utafiti wa kisayansi.
wa kisayansi uliofanyika. Ndio.
Wewe ukianza kutoka hapa mpaka ukifika nani, watu kati ya watu 10 ambaye kuwa
Sasa huo sio utafiti wa kisayansi.
ngoja, utafiti wa kisayansi unaanza wapi? Unawahoji watu, mnifahamu?
Ndio.
Sisi hapa leo ngoja 1 2 3 4, tuko watu watano.
Kwa sampuli gani? Kwa sample gani?
Lakini mimi tu nikiangalia mwenye furaha kwa kweli, licha kwamba unacheka shehe jamani, lakini furaha haipo bwana. Ndio, kwa sababu ndio tuendane na utafiti. Utafiti unaanza katika mazingira hayo. Sawa, twende kwenye hoja.
Kwamba mimi nacheka alafu sina furaha.
Labda mimi naomba nilifafanue kidogo.
Hebu sema Dr. Richard.
Kimsingi ni kati ya mambo ambayo kweli yamekuwa yakiongelewa, kwa sababu katika maana ya sera kuna baadhi ya vyama vilivyokuja na sera ya kwamba unajua katika hii kipindi kweli kulikuwa na kufunga mikanda, na watu wanasema labda tumefunga mikanda na hatujui tutaifungua lini, si ndio?
Ndio. Sawa. Sawa.
Na watu wakasema hapana, tuje na sera ya nini? Ya kazi na bata. Unajua ile kazi na bata kwamba watu wafanye kazi lakini vile vile wale na bata, kwa sababu maisha unaishi mara moja, si ndio?
Wale na bata.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunakisahau kama binadamu.
Ndio.
Kuna uwekezaji. Unajua katika vipaumbele vya uwekezaji unawekeza katika miradi ya kimkakati, sawa? Kwa mfano kama hiyo reli, kama ule mradi wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere,
Stiegler's Gorge kule Rufiji.
sawa, Mabarabara haya tunayoyaona, na tukiangalia hivi upate furaha kuangalia ile flyover au ile nani.
Flyover ya Ubungo pale. Tazara pale.
Lakini mbali na uwekezaji huo uliofanyika huko, lakini vile vile hii serikali iliwekeza kwenye huduma za jamii ambazo ndo kimsingi ni maendeleo ya watu kwenye afya. Tumeambiwa kwa mfano kuna hospitali kama 75 nadhani 70 na kuendelea zilijengwa za hospitali za wilaya.
Ndio.
Sawa, kuna vituo vya afya nadhani zaidi ya 400. Nilipitia hili kablasha nadhani kama siku mbili tatu zilizopita.
Ndio.
Lakini vile vile kuna hizi zahanati nazo nyingi zimejengwa, na kuna dawa zimejaribu kusogezwa kwa Kwenye hizo vituo vya afya na hizo hospitali na kadhalika, kwa sababu kitakwimu wanasema kabisa kwamba upatikanaji wa dawa kwenye hizo vituo vya afya ulikuwa chini ya 50%, lakini saa hizi imefika 90%.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo ina maana hizi ni kupeleka, yani ni maendeleo ya watu, kwa sababu unawapelekea watu nini? Huduma. Na hivyo hivyo kwenye elimu, lakini vile vile kwenye maji.
Sasa
Maji safari kwa mfano mimi nakaa kule Ubungo Golani kule juu kabisa kule. Kule ilikuwa maji hayapatikani kabisa. Lakini saa hizi kila wiki angalau anatoka mara 4.
Kuna wakati fulani waliweka mabomba ya Wachina.
Yaani mabomba wa China saa hizi anatoa maji. Zamani alikuwa kama mapambo.
Sasa haya mambo si furaha kwako.
Unaona? Kumbe unakufahamu vizuri.
Haya mambo.
Ngoja, unajua sitaki unielewe vibaya na neno furaha.
Ndio, ndio.
Okay, sawa sawa. Hebu tufafanulie.
Unasikia? Kwa sababu kuna wengine inaweza ikafungwa Yanga tu ikawa hakufurahi. Au wengine wakafurahi. Furaha zimegawika. Unifahamu eh? Kwa sababu kawaida ya mwanadamu aweze kupata mlo mara tatu kwa siku.
Sawa.
Au sio? Kuna mahitaji ya lazima aweze kupata matibabu yale yanayostahiki.
Naam.
Na ndio nikakwambia kuna polisi ya taifa. Namna gani polisi hii tutaitekeleza? Labda nikianza, twende kwenye afya. Kwenye afya kwa mfano kama Zanzibar kule hulipii chochote. Lakini tuliambiwa kwamba afya itakuwa bure, elimu itakuwa bure.
Bure.
Lakini ukitazama elimu wakati wanaanza kupata uhuru pale, namna ilivyoanza ilikwenda vizuri, lakini ikafika pahala ikapoteza mwelekeo.
Uhuru, ya, ndio.
Afya hali kadhalika ilikuwa jamaa ukipelekwa hospitali umelazwa, yaani wewe unataka uendelee kubaki pale hospitali, hutaki kutoka.
Hutaki kutoka.
Na ukitoka hospitali sio kwamba yani unaonekana kweli umetoka kutibiwa, maana mpaka afya yako ilikuwa inakuwa nzuri. Lakini leo mgonjwa unampa ugali na maharage, jela unakula ugali na maharage. Hii ni jambo la kuliangalia.
Lakini hiyo huduma ya chakula ipo.
Ndio nakwambia sasa, chakula wenyewe ni ile kula usife roho. Unasikia? Ndio, ugali na maharage mgonjwa. Sasa twende kwenye nani?
Sasa muda unatutupa mkono, muda si rafiki na tuna mambo mengi.
Lakini inajitahidi. Lakini twende kwenye swala la elimu.
Sawa.
Mimi sifurahii hata siku moja kuona mwanafunzi wa chuo kikuu anakopeshwa.
Aha.
Kwa sababu kwa mfano kama Zanzibar wengi wamesoma bila malipo.
Sawa.
Na elimu ya juu ndiyo elimu. Kweli mnashindwaje nyinyi kubuni mpango mkakati kuhakikisha wanafunzi wa elimu ya juu hawalipi? Kuna njia nyingi. Wakati Dodoma, makao makuu ya chama Dodoma inajengwa, sisi tunafanya biashara, ilikuwa unakatwa pesa kwenye ushuru kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu Dodoma. Lakini leo kungeongezwa tozo kwenye mafuta, tozo kwenye mambo mengine, kwenye masuala ya kulipa ushuru. Mwanafunzi wa elimu ya juu ajisikie raha kusoma.
Asome.
Leo utalaumu wa Tanzania huna wataalamu. Leo tunajua, wewe unajua mhadhiri, unajua matatizo yaliyoko chuo kikuu.
Naam.
Ali Makame, tutarejea kwako. Dr. Richard,
Naam, naam.
sasa Joyce Mwakalinga yuko pale katika makao makuu ya nchi yetu jijini Dodoma na amepiga kambi pale katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi tangu tarehe 5 mpaka siku ya jana, lakini kwa hivi sasa tutazungumza naye atufahamishe hasa nini kinachoendelea na mambo yalivyokuwa wakati wa pilikapilika za uchukuaji wa fomu kwa wagombea. Joyce Mwakalinga, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa. Jamali Hashim kutoka hapo jijini Dar es Salaam, na tayari tumeamka kwa ajili ya kuanza majukumu ya kila siku.
Na nimekupata vizuri sana kwamba zoezi la uchukuaji fomu za kuwania nafasi ya urais kutoka vyama mbalimbali limekuwa likifanyika katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC tangu tarehe 5 Agosti, kwa maana ya tarehe 5 mwezi huu. Na sisi hapa tumekuwa tukipiga kambi hapo kushuhudia kile ambacho kinaendelea na kumhabarisha Mtanzania. Na kwa kifupi tu kwamba hapo jana tayari zoezi hilo limefanyika na limekamilika. Naweza nikasema ni kwa upande wa Dodoma, kwa sababu kati ya vyama 19 vyenye usajili wa kudumu, jumla ya vyama 16 vilijitokeza, kwa maana ya wagombea wake walijitokeza na kuchukua fomu hizo. Na hivi vyama vilivyobaki, kwa mujibu wa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa NEC Dr. Wilson Charles, ni kwamba vyama ambavyo havikujitokeza ni takribani vitatu, na kati ya vyama hivyo vitatu, vyama viwili kwa maana ya UDP na TLP havikujitokeza kwa sababu vimemuunga mkono mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli. Kwa hivyo hawakusimamisha mgombea yeyote, ndio sababu ya kwamba hawakuwa na wagombea ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu hizo. Lakini chama cha NLD pia hakikujitokeza na chenyewe kina mgombea wake, lakini wanakamilisha baadhi ya taratibu ili sasa mgombea huyo aende akachukue fomu ya kuwania nafasi ya urais. Na hawa chama cha NLD wenyewe watachukulia fomu katika ofisi ndogo zilizopo jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Dr. Charles itakuwa ni tarehe 16. Ndivyo ratiba ambavyo inaeleza mpaka wakati huu. Kwa hivyo basi zoezi lilikwenda vizuri, kwa maana limekwenda kwa hali ya utulivu kabisa, ambapo hata kama kumekuwa na shamra shamra za hapa na pale ambazo pengine zilitaka kuashiria vurugu hazikuweza kutokea, kwa maana kila wagombea ambao walikuwa wakifika pale wakiwa na matarumbeta pengine na wafuasi wengine wa vyama vyao, Tume ya Taifa kupitia maafisa wake wamekuwa wakiwapa taratibu za kufuata na wakaribia wote walifuata taratibu kama ambavyo wamekuwa wakielekezwa. Kwa hivyo zoezi limekamilika kwa upande wa Dodoma na chama kilichosalia ni kimoja tu ambacho kitachukulia fomu hiyo jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo kwa ufupi tu kwamba uchukuaji wa fomu ndivyo ambavyo ilikuwa, ukiachana na vituko vya hapa na pale ambavyo wagombea wamekuwa wakija na staili tofauti tofauti, lakini zoezi kwa ujumla limekwenda vizuri.
Nikushukuru sana Joyce Mwakalinga, hakika ilikuwa kazi ngumu, umeweza kupiga kambi katika ofisi zile kwa siku zote hizo tangu zoezi lilipoanza na umetufahamisha vema. Kesho nayo ni siku tutakuwa nawe ili uendelee kutufahamisha yanayojiri Dodoma. Azam TV, UTV, kituo chako cha uchaguzi kinahakikisha kila linaloendelea katika kona ya Tanzania unakifahamu. Asante sana Joyce Mwakalinga.
Shukrani sana na siku njema.
Asante sana. Haya, mimi ni Jamal Hashim.